Basi baada ya kukamilisha hivyo vipengele vya msingi, basi tuangalie namna ya kuweza kuedit katika maeneo mbalimbali ambapo tulikuwa tumekosea katika kuchapa au katika kuingiza taarifa. Namna ya kuedit. Mfano hapa ukiangalia ukisoma to facilitate school examination, hii sio examination, examination iandikwe, ina maana kuna M imesahaulika hapo. Sasa namna kuedit, unakuja hapa, unaona, unakuja kwenye neno lako hapo examination. Basi unapo edit hapo una update. So budget class is field required. Anaambia ukiedit sehemu moja tu haitoshi, kwa hiyo inabidi uguse kila kipengele. Sub budget class na penyewe sharti ni pa edit. Hii activity ilikuwa ni mitihani, kwa hiyo ni 110. Basi nikisha edit hapo nina update, ninaambia tayari. Ukiangalia hapa examination tayari imeshakuwa edited. Basi mpaka hapo unakuwa tayari umeshafanikiwa kuna nini.